Mimi niambia hivi mama kweli.
Sasa wewe kwanza jana kwa nini usiniambie kwamba kesho nitakuwa na kipengele asubuhi nisilale sana?
Nilisahau.
Tatizo.
Kita kati ulikolea huo. Kati nilikuwa sokota sokota. Wote mambo. Tatizo bwana. Nachekesha ukoni wote. Kudadeki wako yote wanacheka mahali.
Unganisha.
Hamna masuala ya majibu. Unaona hangaika?
Sasa una familia nzima hakuna mtu kuolewa. Watu wanasikia bwana mtoto anataka kuolewa.
Unaona hangaika?
Hamna mambo mengi, vikao visiwe vingi.
Mama Baraka.
Wasije makaidi bure.
Nakuja kwa bibi harusi, nakuja.
Kuolewa tunaangalia kwanza anaolewa na nani anayeoa. Ndio hivyo, sasa mtu mwenyewe anaamua saa jamaa. Mambo yasiwe mengi.
Mtoto wa kitanga babu, usiongee chochote.
Unajua Tanga ile limekuwa matanga hiyo. Mchezo tumeenda mpaka Tanga huko.
Leo akizingua sikai upande wa rafiki, nakaa upande wa dada.
Unapata dada.
Mdogo wangu. Na utatema.
Wakataa.
Jamani, kiduku story. Ukweni huko. Nakuja na wafanyakazi wenzangu. Wakawe saifa chizi. Nakutana na machizi wenzako. Utatoka mlangoni.
Nasikia harufu.
Leo sina salio natuma message. Mwenye kubonge
Ah, basi ndo anafika. Natoka nje.
Wewe unazingua, umekamatwa na nani wewe?
Ah, mzee ana kisogo chake cha Tandale
Nao.
Tupo location ya bwana harusi.
huko.
Mtoto amekamatika mpaka anatangaza ndoa.
Ah.
Bye.
Gusa hapa. Hapa makeup tu mingi, maskrabu, ufuta mwingi. Anijua ukweli bwana naingia na. Umeona wale wanajaa nyumbani, wanajaa kwenye Costa, washafika.
Kosta yenu kwanza ipo.
Costa ipo.
Na kosta nataka tuikute baba.
Costa ya Kijiji ipo.
Kosa ishalikuwa tangia jana.
Wapo nje?
Huyo hapa.
Bo vipi?
Workshop unakuja kumficha mdogo wangu.
Sasa bwana harusi afiki.
Sio mimi zilipokuwa zinatokea emergency nyingi zile.
Hapo wamesema ni kitambaa.
Yaani kwenye ndoa emergency inakuwa ovyo ovyo, anashangaa huyo huyo sio na mila, siku na mila sio nini. Hapo walikuwa jipange watu na 50,000 na ya ovyo ovyo.
Kwa sababu wamesema
Nampiga bado hujasema, hapo nampiga kama tatu. Umekubali na mwekea tena na utasema. Sioi. Sioi.
Oya, akumwacha hata sekunde akaambia msenge huyu. Nikimwacha lazima hapa.
Mwanangu wa Dubai. Shop master.
Ndiye
Kitambo mwanangu.
wakati napita siku nyingi,
Kitambo sana.
Chanza uongo.
wakati napita siku mingi.
Watakamua we.
Kibu ilienda hiyo. Kibu iliondoka.
Hapa ikwipo nilifanya kawaida, lazima
Mhm.
ya nipige.
Yaani wewe toka nimeshamaliza wewe ndo
Hajapalilia, amepalilia utandu.
Sasa mpeni kila kitu ndugu yangu hapa.
Huu kazi yake kunyosha makanzu ya watu, yeye ana walini.
Mlisheni miogo, mlisheni kila kitu leo. Leo asile wale asile.
Bwana harusi
Unaenda kuwa kila kitu check, kila kitu mwili unakuwa so wako tena.
anaenda kuchepuka, anaenda kuchepuka huko.
Mwili wetu.
Sonwabile.
Siyathandana
Pia
ubazamile uzahlukanisa bahluleka
Sema rudi vizuri, utangulia kwa utapokea wasanii unakuja.
Wewe ndio tangulia.
Kwa hiyo ungetangulia hata vizuri.
abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye siyajabula jabule sonwabile siyathandana ayibazamile uzahlukanisa ayibahluleka
Kinyago, bwana harusi kana kinyago.
abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye siyajabula jabula asibe happy muntu, asibe happy, sibe munye,
Umeona? Hai. Kinyozi wa bwana harusi. Baba ashamaliza kazi yake. Na kama anaoa au anatania hebu anajua. Bado. Mungu akampe ndoa kweli siku maisha. Atoboe.
Baba tunapanga tukuje.
asibe happy muntu,
Hata wanakutana kampani yao wote wanakuja.
asibe happy, sibe munye.
Chekesha kwa upande wako. Chekesha.
James tunachekesha.
Sijui utakuja na nini yule wewe chekesha.
Oh,
Kwa huku sio karibu kama nani picha.
Kwa huko jamani.
Sendo unazo zipi wewe?
Sendo.
Atarudi huko ngoja.
Mimi nataka niulize sasa kinywele vipi?
Yaani hapo bado.
Unafunga kilemba tupo unavalia na kofia.
Kwa nini leo kununua kilemba?
Kilemba tu.
Eh?
Kilemba tu.
Kilemba hujanunua tena?
Nimenunua kila kitu.
Kilemba iko hapo cha kwake, iko cheupe chako.
Hiki changu kile. Hiki yaani hiyo mix mix mimi sijui.
Ya kwako kile.
Bora siku kulingana na hiyo vazi la
Yule iko hapo hivyo ndio kikao unyama.
Eti.
Leo leo wanangu napiga chali leo.
Wala mnasema kuna wanao.
Fresh.
Nje kwa chooni.
Wapi?
Nyuma huyo dada dili naye.
Utakutana mlango wa wakala.
Wewe hapo hapo chota maji kuna ukuta ukuta huko huko juu fresh.
Kuna ule mwenzenu kafika muda kweli yani. Kuna jamaa yenu kama na bleach hivi.
Yule Juma Jicho. Juma Jicho kizazi yule.
Ndo kafika muda
Ndio wa kwanza kufika mapema,
Yule ndo wa kwanza.
sana.
nimkuta pale.
Juma Jicho shughuli yoyote. Wa kwanza.
Ah, Juma Jicho anajitoa sana yule mshikaji.
Mzungu yule.
Sana, Juma Jicho
Yaani kafika mpaka
Nimkuta.
anajitoa sana.
mimi nikamuonea huruma, yuko fresh bado.
Si ndo nimpa taa pale.
Familia yule.
Ah, Juma Jicho hana baya.
Sasa Juma mimi ndo nimwambia Juma rudi cheka tu.
Eh.
Kwa mimi anipenda. Nikamwambia rudi cheka tu.
Ah, Juma hana shida.
Familia yule ukamwambia bwana jambo saa ngapi?
Hata kwenye birthday ya Saidi.
Anauliza kwanza tunakuja kulala. Kulala tunaruhusiwa? Anajua.
Mtu umeingia huko.
Masikio tunaficha.
Angalia sana wewe mwenyewe nyusi zako zisinanie.
Pendezesheni. Masikio tunaficha.
Eh? Ah, ukiweka masikio atakunani itakuchosha haraka kitambaa. Ufunike tu kidogo.
Hai. Poa vipi?
Yuko na wapi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Sio wa kutosha. Mwingi sana.
Akija kubana sana.
Mastationari?
Unakimiliki fresh.
Eh, atashindwa wewe. Stationari zipo.
Oh, tutoka hapa moja kwa moja msikitini, yaani kama mautuli puliza kabisa. Yaani tukinyoosha hapa ni msikitini.
Eh? Yaani hapa bado kudadeki. Leo.
Njoeni mle ubwabwa, mnakula ubwabwa kwa followers.
Followers ngapi? Angalia siji nani sana.
Msindikize na bahasha au ya mtu.
Kuna yangu mimi iko wapi? Hiyo ndo yangu. Au ya
Ah, ako kaoa.
Acheni.
Ndala ananiambia hamna kitu hapo.
Hatimaye.
Baridi tu inamsumbua huyo.
Wazenga wameweza kuchanga leo, walikuwa waamini.
Akina Ndala?
Nimetumiwa hela ndogo, nikasema wajinga mpaka tufe ni ndo mchango mkubwa. Leo ndo umemiminika. Kumbe mjinga yuko serious.
Kwa hiyo walikuwa waamini.
Ah, comedian wewe.
Mimi nikiwa nakuja nitakuwa na mcheki Ndala.
Kwani upotei?
Una takibo pale pale.
Tangibo upo pale pale ukivuka barabara sasa utaona tu nani madorobani.
Upande upi?
Upande wa kulia
Magari kutoka Tegeta.
Yanarudi Mwenge sasa.
Ameolewa. Na nani? Kaolewa. Mwajuma kaolewa. Na nani?
Wanasemaga mapenzi kiatu, kikikubana kimekubana.
We.
Chunga sana usifosi mapenzi, mwisho mkaja gombana. Ile simu, ile simu, ile simu, ile simu ulonipigia, moyo ukipenda umependa tu, ni ngumu kukusahau.
Ile ile simu, ile simu, ile nini? We.
Hata chakula kipiti mdomoni, unavyonyesha dharau.
Dhara.
Huyu ni babake mdogo, huyu babake mzazi. Kwa hiyo hapa yani wote kwa ujumla ni wenyeji. Yaani hupati shida. Babake mzazi huyo hapo, huyu babake mdogo.
Walini
Walio kakake yule. Kwa hiyo hamna shida. Kama maidoa hayupo.
mimi sivyo namuonesha mwanangu mdogo wangu.
Wewe ndio wali.
Eh.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah.
Naam, nimekuja. Kidogo sana.
Wewe tabasamu, watu wakutupie mtandaoni.
Achana hivyo, achana simu yako.
Vipi tena?
Shehe. Komboza. Kwa hiyo
Shaibu.
Naitwa Shehe.
Haya, tusikie Fatiha.
Naam. Ila Hadrat Nabii Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كافة وندب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عليه. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين.
آمين.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال أيضا: ركعتان من متزوج خير من 70 ركعة من عزب. وقال أيضا: من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليتق الله في شطر الآخر. وقال أيضا: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. النكاح من سنة الأنبياء وشعائر الأصفياء. وقولوا جميعا: استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Mwite Bwana Talib Ibn Manuel. Bwana Talib.
Bwana Talib Ibn Manuel,
Labbaik.
Labbaik.
Mwambie nitakuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu,
Nitakuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu,
naye ni kukaa kwa wema, ikibidi kuachana muachane kwa wema.
naye ni kukaa kwa wema, ikibidi kuachana muachane kwa wema.
Je, umekubali?
Je, umekubali?
Sema nao, nimekubali.
Naam. Nimekubali.
Niozeshe.
Niozeshe.
Mwite Bwana Talib.
Bwana Talib,
Fika labbaik.
Labbaik.
Mwambie umekubali kumuoa binti yangu Awena kwa idhini yake, kwa idhini kwa mahari mliokubaliana.
umekubali kumuoa binti yangu Awena kwa idhini yake, kwa mahari mliyokubaliana. Je, umekubali?
Je, Sema nao, nimekubali kumuoa binti yako Zuena Awena kwa idhini yake, kwa mahari yake tuliyokubaliana.
Naam. Naam, nimekubali kumuoa binti yako Zuena Awena kwa idhini yake na kwa mahari yake tuliyokubaliana.
Bwana Talib bin Manuel, mwambie nimekuoza Bi Awena kwa idhini yake, na kwa mahari yake mliokubaliana.
Bwana Talib bin Manuel, nimekuoza binti yangu Awena kwa idhini yake, kwa mahari yake mliyokubaliana.
Sema nao, nimekubali na nimemuoa Bi Awena binti yako kwa idhini yake, na kwa mahari yake tuliyokubaliana.
Naam, nimekubali na nimemuoa Bi Awena binti yako kwa idhini yake na kwa mahari yake tuliyokubaliana.
Mwambie nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Sema nimemuoa.
Nimemuoa.
Al-Fatiha.
Amina. Bismillahir
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in
Takbir. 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 Mimi nina furaha sana sababu Bwana Twalib kashaoa na siwezi kuongea kwa sababu ni binti yangu na mimi ndio nimempa jina la Awena. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuzungumza. Kakaangu ananiheshimu sana sana. Mtoto akizaliwa lazima niite kwenda kumwadhinia na kumpa jina. Sasa leo nina furaha zaidi ya furaha. Naomba mdogo wangu na ndio naibu wangu imamu azungumze kidogo kwa niaba yenu inshallah. Alafu tutafanya dua. Toba, karibu zungumza na Waislamu, uwasie mwanao wa kiume na mwanao wa kike inshallah. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ahalla an-nikah wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifah wa wa'ada bil adhabil alim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Waislamu ambao tumehudhuria katika jambo hili na wale ambao sio Waislamu lakini wapo katika jambo hili, jambo la ndoa ni jambo ambalo kwanza linaonesha dalili ama ishara ya kuwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia linaonesha tofauti ya mwanadamu na mnyama, kwa sababu sijui katika tembea tembea zenu kuna aliyewahi kushuhudia ndoa ya ng'ombe au ya mbuzi wanaenda kuoa wameongozana? Hiyo haipo. Sasa jiulize kwa sababu gani? Mwanadamu yuko tofauti na viumbe wote wengine, kapewa heshima sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema miongoni mwa hadithi alizosema shekhe, Mtume anasema tanakahu takthuru, tafsiri yake oaneni muwe wengi. Na kwa nini imekuja tanakahu? Ile ni binau musharaka, kwa maana mwanaume anapofikia mahala inabidi awende akamtafute mwanamke, na yule mwanamke naye anapotafutwa aoneshe ushirikiano, akubali kama wakwetu kakubali. Ndio ile tanaka binau lilmusharaka, watu wanashirikiana kwenye hili ili tuweze kulikamilisha. Kwa hiyo tanakahu takthuru, oaneni muwe wengi. Haya, Mtume anatuambia tuoane ili tuwe wengi. Tukishakuwa wengi, yeye mwenyewe akajibu akasema, fa inni, hakika mimi Nabii Muhammadi, ubahi bikumul umama yawmal qiyama, nitajifaharisha kwa sababu ya wingi wenu siku ya Kiyama, pale ambapo kila nabii atatakiwa akae na umati wake. Kwa hiyo mimi Nabii Muhammad nitakuwa na nyinyi mnapokuwa mko kundi kubwa. Ninamwangalia Musa pale na kakundi kake, mimi kwa kundi langu kubwa huwa najisikia faraja kubwa sana. Lakini sasa wingi huu Mtume anautaja wingi upatikane kwa njia ya halali. Naweza mkazana tu, lakini basi na ndoa. Sasa hapo naingia kwenye kundi fungu lingine la wanyama tuliowataja, sawa sawa, eh? Kwa hiyo wale wanaozaa nje ya ndoa watambue kabisa wanafanya makosa makubwa sana sana. Kwanza unamkasirisha Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiyo mlezi wetu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tafsiri yake sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe. Wengine wanatafsiri mlezi wa viumbe, kwa maana Mwenyezi Mungu ndiye mlezi anayetulea sisi. Maisha yetu yote kayashikilia yeye Subhanahu wa Ta'ala. Muda wote anapotaka kiungo chochote ulichokuwa nacho wewe, anapoamua kisifanye kazi, muda huo huo hakifanyi kazi. Lakini ni wangapi ambao wanatafakari haya? Wama yadhakkaru illa ulul albab. Ilo jicho hiyo akitaka analiua muda huo huo. Leo tunaona kuna watu ambao wanatazama hivi mboni za macho hizo unaziona, jicho linazunguka, lakini haoni. Kwa nini? Kuna mishipa ambayo inapeleka taarifa kwenye ubongo, ndiyo inayoleta Wewe kuona, lakini pia ukaweza kufafanua kile nilichokiona pale, ile ni pikipiki, kile nilichokuona pale, ile ni baiskeli, kile ninachokiona pale, ile ni gari, inabidi ipishe mbali sana. Hizi ni neema za Mwenyezi Mungu. Kwa nini asikujalie gari ukaliona kama baiskeli hapo kapisha kidogo hivi? Lakini akili, ubongo umepeleka taarifa ukakwambia kwamba kinachokuja ni kitu kikubwa sana, toa nafasi kubwa kiweze kupita. Subhanallah, huu ni utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tanakahu takthuru, oaneni muwe wengi. Mtume anatutaka ipatikane familia, upatikane wingi wa wanadamu, lakini kwa njia anayoiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa wale ambao wanazaa nje ya ndoa, nimesema jambo la kwanza unapata dhambi, umemkasirisha Mwenyezi Mungu. Wewe unapokuwa unapofikia mahali unahitaji mwenzako kama hivyo, fanya kama alivyofanya huyu bwana ama huyu mkwe wangu. Bwana mimi mkwe babako mkwe naitwa Ustaz Toba, tutaonana huko inshallah. Kwani angeshindwa kutokea chumba cha nyuma huko uani huko, sisi tunasikia tu bwana Awena ni mjamzito. Ha, Awena kaupata wapi? Inna lillahi. Lakini baba katuheshimu, lakini Awena naye nipe pongezi, naye katuheshimu, hakuweza kuyafanya hayo. Zimefanyika taratibu ambazo anaziridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wengine mwige kama hivi, sio mnapita uani huko, Mungu hapendi. Hasara ya pili, yule mtoto anayezaliwa nje ya ndoa mnamnyima haki. Wewe pia unajizuia haki. Kama atakuja kutafuta mali akawa tajiri au akawa na chochote kile, unaambiwa wewe huruhusiwi kumrithi kwa sababu yuko nje ya ndoa. Hiyo ni sheria ya Kiislamu, sio sheria ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni sheria ya Kiislamu. Unaambiwa wewe uko nje ya ndoa, wenzako leo wanagaiwa mirathi, baba yao amefariki, wewe uko nje ya ndoa, ndio kaa pale. Wenzako wote wagaiwe mafungu yao, wakiamua watakugaia kila mmoja kidogo kidogo, au wenyewe wakiamua wakisema kale kasehemu, hebu mpeni naye ni ndugu yetu wa damu, japokuwa akazaliwa nje ya ndoa, lakini katoka kwenye, anakaa kinyonge sana pale. Lakini pia unaambiwa kama kuna watoto wote wamesoma vizuri Qur'an, wamehifadhi vizuri, alafu akatokea mmoja wapo ni wazina, anaambiwa yule wazina bora asiswalishe, waswalishe wale wengine. Kwa hiyo tumekataka wingi, lakini wingi ambao ni wa kupitia njia ya halali. Nikuhusie babangu mkwe, sasa hivi umeingia kwenye ulimwengu mwingine. Shekhe kasoma hadithi nyingine, nilikuwa namsikiliza mimi kwa makini. Rak'ataini min mutazawiji khairun min 70 raka min azb. Tafsiri yake, wengine sikilizeni, namwambia huyu lakini na nyinyi pia. Raka mbili za aliyeoa ni bora, yani za sunna, sio za faradhi, za sunna. Mashekhe walivyotufundisha, maana usio ukachukua raka mbili tu za sunna ni bora kuliko raka 70 za mtu ambaye hajaoa. Kwa hiyo wewe kuanzia muda sasa hivi ukisimama pale ukaswali raka mbili, huyu mwenzako kama hajaoa huyu aswali 70, ndio kakukuta wewe. Unaona faida hizo Lakini pia ndoa inahitaji subira. Wewe sasa hivi tayari hii ni taasisi sawa ya watu hao wawili, lakini utambue kwamba kiongozi ni wewe. Wewe ndio unapanga, sawa sawa. Awena hawezi akavaa nguo anayotaka yeye, avae nguo ambayo inaendana na maadili ya Uislamu, kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu na ina imani kwa ajili kapitia madrasa, hata kusumbua kwenye hilo. Lakini ulitambue kama atavaa nyingine ambayo inaishia humu, utakwenda kuulizwa wewe. Kuanzia leo hii mamlaka hayo kwetu kashatoka. Tukimhitaji sisi Awena njoo mara moja, hatuwezi tukapiga hivi, inabidi tupige kwako kwanza.
Wewe ndio utatoa ruhusa Awena aje tunamleta. Sawa sawa. Kwa hiyo mwanamke hawezi akawa yeye ndio kiongozi ndani ya nyumba, utakuwa umefeli. Na mababa wengi tunafeli, tunawaogopa wake zetu, Sheikh. Mke unakuta ndiye anayepanga hata pesa inayoenda kwa mzazi wako, mwanamke ndiye anayepanga. Hapana, simama imara baba, simama imara kwenye kumuongoza mke. Ushachukua ahadi, lakini baba, huyu ndio mke uliyemuona na kufaa wewe, si ndio? Kama itatokea mwingine unamuona naye mbona kama anafaa ni faafau, basi ufanye ndoa. Hatukatai sisi mke wetu, mtoto wetu apate wadogo zetu, si hatukatai, lakini wadogo zake ambao umepita njia kama hii, sio ya pembeni pembeni, awe na afanye kusikia hii, wewe una taarifa umekwisha hivyo, unaona uko peke yako, mko wengi. Haya hatuyataki. Nikirudi kwa binti yangu Awena, Awena, hii ni ndoa yako ya kwanza, lakini mume uliompenda ni huyu, na huwa mwanamke haolewi ndani ya ndoa moja na waume wengi. Kwa hiyo mume ni mmoja tu, watakiwa ubaki kwenye njia hiyo hiyo. Kama atakuja mwingine akaanza kukuletea maneno ya kukulaghai, mwambie mimi nipo ndani ya ndoa, mimi ni mke wa mtu. Huwezi, ushachelewa. Sawa sawa, eh? Awena atakiwa ajibu hivyo, ushachelewa. Siwezi nikamwasi Mwenyezi Mungu, lakini pia siwezi nikamsaliti mume wangu. Haya ni maneno ambayo yatakiwa ajibu Awena yanapokuja yale majamaa yale yanayopenda kuiba. Eti mke wa mtu sumu. Kwa hiyo anapanya wengi, anatafuta mke wa mtu anamleta pale, sasa ndio panya watakufa. Kwa hiyo Awena, lakini pia Awena ukumbuke kuna wadogo zako watakuja, kama atataka mumeo kuwaleta pia uwapokee, na wewe unapoleta wadogo zake uwe mwadilifu, sio umeoa leo halafu huku matumizi huleti, hata kuonekana pia huonekani. Huo sio uadilifu. Unaoa halafu unapanga kwa mke huyu siku 7 au siku 3, huku nako siku 3. Sawa sawa, eh? Mwanamke ambaye ana watoto wengi umpelekee chakula kingi, na yule ambaye ana watoto wachache au hana hata mtoto mmoja, kule unapeleka kidogo kwenda kujiua. Hapana. Ukishapewa taarifa kama hizo, usie tu mumeo kwamba tende uadilifu kati yangu mimi na huyo unayemleta. Basi usipofanya hivyo, zigo hilo linakuangukia mwenyewe siku ya Kiyama, basi ushamaliza. Lakini hamna kuleta mke hapa, haingii mtu. Huo sio taratibu. Huwezi ukazuia mpango aliopanga Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kila anachokifanya na kifanya kwa hekima kubwa. Leo ukifanya tathmini, wanawake ni wengi duniani kuliko wanaume. Sasa hawa ambao waume zao wanakufa, wengine wanaachika. Leo unajua wameachika wake wangapi? Leo hapa tu Tanzania. Unajua leo kumeachika wake wangapi? Hujui, wako wengi. Kama vile unavyoziona maiti. Unajua kwa siku wanakufa watu wangapi hapa Tanzania? Wengi. Kwa hiyo leo hii kuna wewe umefunga ndoa leo. Kuna mwenzako ndoa imeshavunjika leo hii. Na sio mmoja. Sasa hawa ndoa zao zinapovunjika wataolewa na nani? Maana nao bado ni vijana, wanahitajia yale mahitaji yale muhimu. Wanayopendwa na watu wengi wengi, yale mahitaji muhimu. Wale watu wazima wanajua mahitaji muhimu muhimu. Kwa hiyo lakini kuna wale ambao waume zao wamekufa. Hivi leo kuna wanawake tayari ni wajane, Ijumaa hii tayari mwanamke ni mjane, mumewe kashakufa.
Haya yote hawa wote watakiwa wasitiriwe. Ndio maana tunamwambia Awena pamoja na wanawake wenzake huko, mama zao, wasikilize kabisa haya kwamba wanapokuja wadogo zao wawapokee tu. Cha msingi tu wahusie waume zao wafanye uadilifu. Naona imamu kasimama hapa, ni ishara kabisa kuniambia bana, yanatosha. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Asante, tunashukuru sana naibu Imam Sheikh Toba, asante. Jama, ilikuwa tunafanya hivi, kuna mvua nje, lakini pia wale wapakuaji ni wazito. Kwa hiyo ilikuwa tumemsogeza ili wapakuaji wamalize. Hata hivyo bado kuna kitu tulikuwa tunataka kumwambia ili aendelee, lakini sasa kwa kuwa kashanipa maiki na wazungumzaji tuko wengi, mimi mwenyewe na mengi ya kuzungumza, yaani haya hapa hayaishi, lakini kwa sababu kuna mshairi mmoja wa Kiarabu anasema allabibi yakfihi bil ishara, mwenye akili anajua kuna ishara gani hapa. Nilipozungumza jambo lao wote wamecheka. Umeona Sheikh Abdul Wahab, njoo uzungumze japo kwa dakika 5, wakati mimi nafuatilia chakula kule. Lakini Waislamu sisi tumehusiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tunapokutana popote tusiachane hivi hivi, lazima tuache athari, iwe imefanyika ama haikufanyika, lakini ukipewa nafasi zungumza. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema sura Nisa, la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahi baina an-nas. Hakuna kheri. Tusikilizane wewe bwana harusi, wewe na adabu, anamwambia babako na shehe wako hapa hapa,
Mchapeni.
mchana. La khaira fi kathiri min najwahum, huyo ikamate ana utaenda kuirudia rudia. Hakuna kheri katika vikao vyenu vingi, illa man amara bi sadaqati, isipokuwa mtu aamrishe mtu watu watoe, au maarufi, au kuamrisha mema, watu waache maovu wafanye mema, watoe sadaka, wasaidie watoto yatima, wale watu wazee wasiojiweza, au islahi baina nasi, au kusuluhisha watu waliokorofishana, sio Waislamu, watu waliokorofishana, iwe Waislamu ama si Waislamu. Mungu anasema ni ibada kubwa kuliko ibada zote. Aya moja imekusanya vitu vingapi? Vitatu. La khaira fi kathiri min najwa, hakuna kheri katika vikao vyenu vingi isipokuwa mambo matatu: kuamrisha watu watoe sadaka, au watu wakataze maovu waamrishe mema, au kusuluhisha watu. Sisemi Waislamu, kusuluhisha watu, awe Muislamu awe ana dini awe Mkristo awe hana dini, watengeneze waishi vizuri. Mungu anaona raha watu wakiishi vizuri. Hili nimezungumza, lakini nitasimamia kwenye la kwanza. Hapa tuna kaadhia, tumeanza mwezi wa 10 mwaka jana, tunajenga uzio na tumefikia hatua ya kuweka geti. Leo ilikuwa tuanze kampeni ya kuhamasisha watu geti, lakini bwana harusi bwana Talib katuchelewesha kwa kumsubiri yeye. Sasa tunaizindua kwenye harusi yako na itakuwa historia. Historia ya kaka yake Awena, tulianzisha mfuko unaitwa Misima Muslim Development Trust Fund kwenye hakika yake. Na leo kwenye harusi ya Awena na bwana Talib tunaanzisha kampeni ya kumaliza geti la msikiti. Kwenye harusi ya nani? Ya Talib na Awena tunaanzisha kampeni ya kufanya nini? Ya kumaliza geti la msikiti ambayo inahitajika karibia 930,000. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu wakubwa hapa tunawaona kwenye TV na kwenye simu zetu, wengi nawaona wengi, kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu akupeni nyie, tunakuoneni kwenye TV na kwenye video. Tunaanzisha kampeni maalum ya kukusanya sadaka ya kumaliza lile geti, iwe leo ama siku nyingine, lakini leo naomba tupate 200,000 inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutatoa namba za msikiti au namba za imamu au namba za imamu, lakini pia leo tunataka kukusanya 200,000, watu wapite na kofia. Mwenyezi Mungu atie baraka katika ndoa yenu. Semeni inshallah.
Inshallah, inshallah.
Sheikh Abdul Wahab, mimi kuanzia malizia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi. Lete inshallah. Baba harusi mwenye mtoto wa Awena ambaye ni mwanangu mimi, yeye kafaki busara tu, anaanza na shilingi 20,000, 10,000 takbir. Basi nakusanya sasa, naanza bwana harusi, baba harusi katoa Na bwana harusi naye inshallah anatoa takbir. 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 Ah, mashaallah. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu akupe kizazi cha kujua wewe, lakini usitoe zote kule, kuna mlango umefungwa. Sheikh Abdul Wahab, naomba uje kuendelea, mimi naenda kusimamia chakula. Mimi kazi yangu ni kuanzia watu. Usitoke hapa, subiri. Malizia dakika mbili tu, chakula tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pia baba mkwe na bwana harusi, si ndio? Hawa ni wa kwanza sijawaona. Mashaallah, barakallahu fikum. Ndugu zangu, kwa muda huu shekhe katuanzishia jambo la kheri sana. Sasa ambaye bado hajaikisia mfukoni, shekhe kisia mfukoni. 5,000 yako, 10,000 yako shekhe, usibakishe katika mfuko wako, ima kwenye simu yako, namba pia zipo za simu. Unaona bwana, Hebu toa. Na wallahi shekhe ameona kwamba jambo hili ni bora sana na lina manufaa, na ndiyo maana kalianzisha hapa hapa. Lakini yawezekana usijue thamani yake, ila kuna siku tu thamani ya kutoa utaifahamu. Kuna hakika kamoja ni kazuri sana, lakini wakati nikisema hivi nipate basi angalau shilingi 50,000 nyingine hapa ifike angalau 100,000, alafu ndo nyingine 100,000 tutapata hata nje kule.
Wenzetu kofia nje kule. Moja ndani nje.
Na
Nichua nje. Nje kwenye kofia nje kule. Akaeni pale basi. Kaeni pale. Haya. Tumbo haya. Ndio bwana. Kwani pale sijakaa pembeni sasa. Kuna madrasa hii. Hii ndio madrasa.
ikhwani, nadhani jambo la kwenda nampatia maiki mgeni wetu mmoja hapa, ana namna ya kufanya 200,000 ifike hapa. Wallahi, kwa uwezo wa Allah na kwa neema ya siku ya Ijumaa, kwa neema ya ndoa ya Bwana Twalibu na Awena, wallahi 200,000 itafika. Nimkabidhi maiki akhi hapa, jambo lifike kwa walio kule nje, jambo lifike. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kwa kuwa sisi kama nilivyosema mwanzoni tumekusanya 200,000, maana TV imeshatuponza, alafu pia tunafanya kazi pamoja na Twalibu hapa. Wengi wengi walikuwa bado wako nje pale. Sasa hebu washika hapo kina Dalo Shafii, wasogea hata kwa hapa mlangoni. Dalo Shafii yule Master Tibu Mausi yule pale.
Njoo bwana Mwalimu. Hakuna sinao kwanza sinao njoo kwanza. Kuna kazi maalum
Wengine waje wakae huko.
Naam, ni hapa bwana.
Naam.
Nafasi ipo. Msikiti mkubwa, msikiti mkubwa. Msikiti mkubwa, msikiti mkubwa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu kidogo afwan. Palihitajika watu waingie ndani, washafika ndani. Nadhani sasa ni mkabidhi kiongozi wetu hapa, anajua namna ya kufanya 200,000 ifike. Inshallah, karibu.
Tibu. Karibu. Sawa, basi sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Twalibu hapa maarufu kama Kago tayari ameshaoa. Lakini baada ya kuoa kwenye harusi yake Uongozi wa msikiti, moja ya vitu ambavyo walikuwa wameviomba ni kuzindua kampeni ya kumaliza, imeshamaliza ilikuwa kampeni ya kujenga fence, washamaliza. Sasa walikuwa wana swala la kuweka geti, ambapo kwa bajeti yake matumizi ya kuweka ile geti ilikuwa ni 900,000. Na shida si nyingine, TV ilishatuponza hapa, wakasema kwa kuwa tumekuja hapa wanahitaji shilingi 200,000. Nikasema 200,000 hatuwezi kukosa hapa, lakini hata kama unaweza ukatoa hela zaidi ya hiyo, sadaka kama hii tulisema sadaka tujari ambazo zinaendelea hata baada ya leo zitaendelea kuwepo, si ndio jamani?
Naam.
Kwa hiyo hata kama unaweza ukatoa zaidi ya hiyo 200,000 ambayo ipatikane hapa, lakini kama una nyingine, kuna njia za simu unaweza kama Twalibu mwenyewe atahakikisha, kwa sababu ni kampeni ya kwenye harusi yake, atahakikisha hizo zinapatikana. Wewe unajua pa kututoa, unajua pa kutupatia,
Takbir.
Allah.
Takbir.
kwa sababu baba mkwe ameshasema pale hawezi kutufuata. Sawa. Kwa hiyo jamani, mimi nilikuwa na tufanye hiyo kampeni haraka haraka, 200,000 kwa wachekeshaji tunakuja huko tunaipata. Kwa hiyo tuna Steve Mweusi, Jomasta, Ndaro, mimi mwenyewe yuko pia.
Kuweka kapu. Pitisha kofia.
Basi Ndaro alikuwa na kofia, Ndaro chukua kofia yako. Ndaro changisha mwenyewe.
Hii hapa, hiyo kofia.
Ndaro njoo changisha mwenyewe.
Ianzie kwa John Master hapo
Ndaro shika kofia ile. Ile pale kofia. Ndaro chukua.
Falyatafadhali.
Anaitwa Shiendaro, mashaallah.
Naam.
Yuko Jomasta. Ile namba ya simu tunaomba pia.
0754.
Ngoja ingie kwenye menu.
Uko wapi kwani?
Jomasta ni mtu wa miamala, hana cash. Na sio tu 200,000 yote, lakini unajua kutoa.
Yaani kwa Tangi Bovu, si ndio? Hapo Tangi Bovu
Sawa. Pia nenda kwa Steve Mweusi pale.
0754. Weka ile. Hii hapa. Weka hii. Hii hapa.
Oili Kongo.
Ina toba juu.
Steve Mweusi ameweka pale 30,000.
Shehe unarudi na mkono utu unarudi Mwenge.
Takbir. Takbir.
Utaona sasa kuna maturubali.
Yuko chukua kwa amka hapo. Amka tayari.
Ndio hapo hapo.
Nenda kwa Kitenge, watu wa EFM hapo hapa.
Barabarani kabisa na sisi tunajiandaa.
Afya Comedy kutoka kwa Majizo.
Toba
Mashaallah. Nimemwona Shafii wapi?
Huyu yuko Shafi huyu.
Shafii huyu hapa.
Mzee wa kujipuga.
Yuko na headmaster hapo pembeni.
Naam.
Takbir.
Allah, takbir.
Takbir. Takbir.
Takbir. Naam, naam.
Jomasta ameshatuma 30,000.
Jimalizeni masheikh.
Takbir.
Allahu Akbar. Jimalizeni masheikh.
Yupo Ndutu pia.
Yupo Sheikh Ndutu kutoka EFM.
Na yeye yupo EFM pale.
Na yupo EFM pia, mfanyakazi mwenzake Kitenge.
Toa hela.
Naruhusiwa kukaa bana. Takbir.
Allahu Akbar, takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Lakini pia yuko Nanga mjomba wetu.
Nanga yupo nje.
Mjomba Nanga yuko wapi? Mjomba Nanga aliingia hapa lakini.
Nanga ametoka?
Nanga ametoka.
Yupo.
Yuko chukua kwa Makombe hapa, yuko Makombe hapa. Mashaallah.
Okay.
Takbir.
Allah.
Yuko Bailamu hapa.
Leonardo pale.
Bailamu, ukimaliza yuko Leonardo.
Tumemfikia Leonardo pale.
Leonardo ana milioni 10 za cheka tu yule.
Sallallahu ala.
Muhammad.
Pitisha kofia, pitisha kofia, she, pitisha kofia.
Basi zungusha kofia kwa wote.
Pitisha kofia.
Haya yote aliyeingia ndani.
Sasa yoyote.
Jamani, mwenye 500, 1000, 2000, cha msingi tupatikane hizo pesa, geti liwekwe pale ili sasa moja ya vitu ambavyo Kago naye atakuwa anajivunia siku ya harusi yangu niliweka geti pale. Yuko pia kuna Juma Jicho hapa, mashaallah. Kwenye simu umerusha wangapi? Na maana najua amerusha Juma Master peke yake, mwingine kama kuna mtu amefanya malipo kwa njia ya simu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sasa pitisha ndoo watu wanawishi. Msitoke watu waje.
Umenawa kweli?
Adamu, gawa maji, gawa maji, gawa maji.
Yeah.
Tukae vizuri kwenye swafu hizi, eh.
Tujipange kwa safu pia kwa ajili ya mchele.
Tukae vizuri kwenye swafu hizi.
Shafi, ukikaa vizuri mchele unakuja. Maana najua umechoka. Shilingi 217,000 kwenye simu tumetuma 30,000, 247,000. Jamani, mwenye 3,000 tufikishe 250,000. Nataka hiyo 3,000 tufikishe 250,000. Ndala namaliza hiyo 3,000. Takbir. Takbir. Imezidi, imekuwa 200,000 na ngapi? Na 52. Mwenye 3,000 tufike 255,000. Mashaallah.
Vijana kama hawa wana mchango mkubwa sana.
Haina shida, mwenye 2,000 tumalizie, mwenye 1,000 tumalizie hiyo 57. 1,000 share nayo. Takbir.
Ukiachia mbali hii series itauza sana, na hisi hata Snake Boy tutaipita.
Jamani, 260,000. Kwa nini tumalizie 40 ikafika 300,000?
Bwana mapema nikananii bure.
Inatosha? Asante sana, karibu shehe. Hii hapa 230,000 kwenye simu kuna 30, 260,000.
Shemeji huo kwa nyumbani huko tukumkosa.
Asante. Nenda kama hela za harusi ya Kago.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, asio mtume Mungu wala Adam. Katika vingi alivyoviumba Mwenyezi Mungu, lakini mwanadamu kamtukuza. Sasa baadhi yetu huwa tuna kawaida ya kudharau watu, ya kukashifu watu, ni kutafuta njia nzuri ya kuwafikishia ujumbe kwamba kuna leo na kesho utakufa. Lakini sisi tumeswali hapa, tunaweza kukusanya 200,000. Ilikuwa siku moja tu kwenye Idi tumekusanya 200,000. Lakini leo mkuja watu hata 60 hawafiki msikitini kukusanya 200,000, 300,000 kasoro. Na hapa wangetaka 300,000 ingepatikana.
Allahumma salli ala
Lakini kwa sababu ile tumeonyesha ile Mwenyezi Mungu alisema kwamba tumewatukuza wana wa Adam, awe anafanya nini anafanya nini, tafuta njia nzuri ya kufikishia ujumbe lile analofanya. Kama unaona si sahihi, mwelekeze kwa wema na busara, sio kukashifu watu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, lakini namuomba Mwenyezi Mungu akuonyesheni haki na muweze kuifuata, akuonyesheni batili na muweze kuiacha batili hiyo, akutamkisheni shahada wakati wa kufa. Kila mmoja afahamu kwamba ipo siku ataondoka katika ulimwengu, ameacha athari gani. Kwa kweli leo mmetuachia athari nzito, na Allah atakulipeni kila la kheri. Wallahi sisi tuna zaidi ya furaha leo. Kwanza tuna furaha mbili. Moja ya binti yetu kaolewa, kaepukana na ukapera, hatozini tena. Pili, tumepata faida ya kuendelea, tumeanzisha kama sala, tumetafuta kama 200,000. Watu walishangaa 200,000 itapatikana wapi? Nasimama Ndaro na muona kwenye televisheni, utamwona Juma, kazi yake kila siku kulalamika, lakini leo kafanya jambo la Allah akulipe, awalipe wote kwa jumla, awalipe. Steve, nakuona, nakufuatilieni sana. Mimi naitwa Sheikh Hussein Muhammad Doyo, nakufuatilieni mno na najifunza vitu vingi kutoka kwenu. Wallahi kila mtu atakiwa awe anasoma. Insha Allah, wakati ni kama upanga, kama hujakukata unakukata wewe. Alwaqtu kasayf illa taqta qata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha adhabak inna adhabaka aljidda bil kuffar mulhaq. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Naomba tukae kwa nafasi, chakula kile inshallah.
Tukae kwa swafu wakati.
Hata kama una dola na change hapa hapa.
Kama ulitoa kesho unaruhusiwa kutoa na kwenye simu.
Kama ulitoa keshi unaweza kurudisha na kwenye simu. Cha msingi msikiti upate namba yako. Amnochelewa bwana harusi alitoa 20,000 pia. Kwa msimuone na mawazo mengi.
Tunamtaka mke wetu.
Twende huku. Huku. Shughuli imeingiliwa laki.
Tupeni basi hiyo. Mchumba sio mchumba huyo. Chumba hivyo. Subiri kwanza, chumba hivyo. Tunataka mke wetu. Tunataka mke wetu. Tunataka mke wetu. Tunataka mke wetu. Hatuna kwani si makofi tu babu. Hata maji si shangwe. Yuko wapi? Yuko wapi?
Haya bwana.
Tumepata mwanamke. Wana tuambia tuache kelele. Mjomba, hapa tumekuja kwenye shughuli. Tuambie tuache kelele.
Huyo nani huyo? Huyo nani?
Hapo ndo huyo na uhakika.
Hapo kama uhakika una tuongea pale.
Tunataka mke wetu. Sio video kusema tunaitimuka. Bado hajasema. Usituzuie. Tumepata mke wetu amtenda kuchukia. Wanatuzuia tusipige kelele. Wana akili. Wasituambie tusipige kelele. Wewe mjomba niache. Usiniambie nisipige kelele bwana. Hatuko kwenye kelele napiga. Kelele napiga. Mjomba, usinzie nisipige kelele mjomba. Usinzie. Kwenye video piga makelele, piga. Sisi tunapiga kelele. Tumekuja kupata mke wetu. Napiga kelele mwanzo mwisho. Mpaka chai. Nazuia, natulia mpaka aseme.
Kunywa unatetemeka. Kunywa.
Kago ni kidogo atapaliwa sasa. Kago atapaliwa sasa.
Taratibu taratibu atapaliwa dadangu.
Taratibu atapaliwa sasa. Kago. Angalia kumaliza kidogo. Kago basi, mbona kama una kiu kweli?
Ndugu yetu kapata
Anambeba.
Tunataka mke wetu. Kago, tunataka mke wetu. Kago, tunataka mke wetu.
Bado hujasema.
Tunataka
useme. Na tunataka tuone busu.
Naomba mshikilie vizuri kama kuchukuchu wakae.
Wewe jiachie bibi, wewe unajibanabana nini?
Bado hujasema. Kaa upige picha.
Oye, oye, oye.
Tuondoke.
Endelea kupiga picha.
Kameramani tunakusubiri.
Hongereni.
Amalize maziwa. Kago inabidi amalize
Maziwa yako wapi unajua?
Bana, sorry kidogo apige picha wewe. Ngojeni just kidogo. Apige picha. Omba basi hapo.
Mama kidogo mpige picha.
Amezalisha mwanangu watoto wawili.
Nyeshe.
Pingamizi.
Umechelewa babu, umechelewa.
Sio huyu.
Umechelewa.
Sio huyu. Kweli.
Najikuta anodila jini hapa.
Sumu. Pingamizi nasema.
Umechelewa. Umechelewa.
Sasa mbona kinyongo upige kinyongo?
Hiyo maziwa yake si mahaba ya maziwa Mtume Muhammad alikuwa mkewe.
Omba upige picha, utopiga. Omba upige picha hapo.
Jamani, ajala ubwabwa huko. Bado huko ajala jamani, inatosha. Jamani, kama
Mama picha, piga picha.
Mama uloe.
Mama na mke mwenzie anataka.
Hebu piga kuweka ukutani. Hiyo kuweka ukutani.
Inajulikana hiyo.
Wewe umeacha kudai hela tangu juzi, sasa hivi unataka kudai hela.
Malizeni tuondoke na mke wetu jamani, tushachoka.
Hapa anajikuta anodila jini.
Mnajikuta mna haraka.
Tunataka mke wetu jamani, tumemisi sana.
Mbona
Tushakula.
Wewe mume wako unamuogopa? Wewe.
Jamani.
Wewe ongea.
Ndio unapata sema ndio ile na wakimbia kimbia.
Hatuna kweli.
Anajizima data.
Sogea huko mpakate mumeo.
Hapo ndo kwenye
Unajua unawachanganya.
Yaani kwenye kupakata kashampakata shoga yangu.
Yaani hapa yaani
Wewe mke wako, wewe ataenda kukopa hela yako nyumbani.
Nyumbani wapi?
Hamna taarifa jamani.
Hapa pakatwi sasa wote.
Basi subiri
Wewe kutoka nyumba. Hujanipa wewe upakati.
Wote
Wewe
Acha wewe. Basi.
Halo.
Bado picha za kitandani.
Huku kuna wake jamani.
Mtakate.
Mambo yenyewe ndio hayo.
Mtakate.
Unasikia?
Mimi bado mtakuja muda wazidi kwenda, muda wazidi kwenda. Muda wazidi kwenda. Hizo tutaenda kupiga nyumbani. Leo.
Tushashiba mama, mke.
Wacheni maswala zao.
Jamani, tunaombeni mke.
Nakwambia mambo yenu
Lazi shaisha sasa
Jamani, tushakaa sana bwana kwenye watu
tayari.
Si hatuna kufunzana.
Lazima nyumbani. Pacha. Time. Saa 10 sasa.
Mama, tuondoke, tuchukue mke tuondoke.
Hebu ndo
Mambo yaendaje? Alhamdulillah, tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Unaona kazi.
Mama, hospitali imefungiwa, hamna hospitali huduma sasa hivi.
Asanteni, mshatupa mwali. Naomba mtuache. Tuondoke na mke wetu. Sasa hivi shachukua mali. Kwa elimu.
Juliana wewe. Jamani, kuna mtu anaomba game ya vitu mfunge huyu. Ajue kama nimeoa. Huyu hapa mzungu kali, naomba tumwadhibu. Ngoja tukunyoshe wewe nijue kama mimi nishaoa. Wewe ukimfunga bwana harusi.
Wewe acha kelele, beba goma lako ndani.
Goma lake mimi hapa.
Usimvute kama ugomvi bwana.
Mwana, njoo.
Wameshafika. Fena ameleta mndani.
Mama yuko wapi? Mama yuko wapi?
Nije mwanangu.
Njoo,
Nakuja. Baadaye. Nipishe wewe, naitwa mimi.
Dada unaniziba hapa.
Kanga hizi tavaa baadaye. Changanya zishaloa na mvua. Mama kaa hapa sasa. Tupate picha kidogo nzuri na mama.
Piga kwa Kipemba.
Kaa tupate picha na mama. Kaa hapa mama. Pole mama. Mwacheni mama, mama katoka kuoga.
Yesu alikuwa na njaa anasubiria kula yule.
وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكوى. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى. اللهم صل وسلم. أمه ليلة مولده آسيا، حضر أمه ليلة مولده.
Kampenda mwenyewe, kampenda, kampenda, kampenda mwenyewe, kampenda, kampenda, kampenda mwenyewe.
Tupige vigelegele, maarufu wamependeza. Piga vigelegele huyo na lake jambo. Mwenyezi Mungu ajalie kheri katika ndoa yao maharusi wetu, awafanyie wepesi wapate kizazi kilichokuwa chema, awaondoshe mahasidi ambao wenye vijicho na wachawi na majini. Mwenyezi Mungu aondoshe mabalaa ya kila aina. Bwana Kago wanataka kumfuta jasho ndugu yao, na wameniambia hapa wamejipanga kwelikweli, hawana jambo dogo. Na nimeambiwa hapa kila mtu ana zawadi yake, kwa hiyo mujiandae ili muweze kumfuta jasho mwenzenu. Unaambiwa kwenye shughuli, ukitaka kutunzwa siku ya shughuli yako, basi hakikisha na wewe unamtunza mwenzako.
Kama hutaki kutunzwa basi usitunze, na kama unataka kutunzwa basi hakikisha unatunza. Kwa inshallah tunasubiri ratiba kutoka kwa
Naam, wapenzi wasikilizaji, BBC Swahili London, dira ya dunia.
Mashallah, mashallah, wasanii wenzake, lakini mmetuangusha, hamjaja kutunza vijana madrasa, mmeishia kwa bwana Kago tupo, hamjaja kutunza huku kwa vijana madrasa, wametoka jasho kweli kweli wote, hamjaja kutunza. Haya, tunasema tunaendelea. Mama mzazi huko, mama mzazi.
Mabibi mupo? Na sisi tunataka tuwaone maharusi. Mama mzazi, mama mzazi, mama mzazi. Mabibi mko tayari? Haya mabibi, hebu waite mabibi kwanza.
Utatumia gift.
Mabibi, mama mzazi atakuja inshallah.
Huku na sisi tumeisha. Labda tu kama
Utafanyaje? Roho ndio zinauma. Mwenyezi Mungu ajalie kheri.
Tunaomba dufu, kuna mmoja alibaki, tunaomba dufu.
Sasa hivi karibu na mtoto anataka kupigiwa dufu. Hebu mpigie dufu kwanza ili aweze kumtunza. Kisha baada hapo mama mzazi kujiandae.
Yaani hapo mnaposimama kule watu hawasikii mkipiga dufu. Kama mnaweza mrudi nyuma kabisa huku, unataka tuone huko mbele.
Hatuoni kule kama amemaliza au bado.
Mama Rama Agoba mara moja, Mama Rama Agoba mara mbili hayupo. Yuko wapi? Sasa
Mama Rama Agoba na wifi yake.
Mama Rama Agoba na wifi yake yuko wapi? Moja na mama mzazi alitunza mwanzo, sijakuombea dua, Mwenyezi Mungu akufanyie pesi kwa kumtunza mwanao. Wakumbuke wanao wote, kama wanao wengi na kama unao huo basi pia.
Unajua, ukiona hivi Mwenyezi Mungu amejalia kheri, majirani walikuwepo na amefuzu ya Rabbi sharafan wa karama mahabbatan ta'zima al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana waj'alna muslimina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu ajalie kheri maharusi wetu, uondoshe mabalaa. Mwenyezi Mungu afanye wepesi katika mambo yao na katika ndoa yao, uwajalie kheri waweze kupata kizazi kilichokuwa chema. Mwenyezi Mungu ajalie kheri katika riziki zao, wanapotafuta riziki basi kupatikane riziki. Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi bwana harusi apate riziki yenye manufaa, aweze kumlea mkewe na watoto wake wajao. Mwenyezi Mungu ajalie kheri bwana harusi mshipa wa fahamu. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi wazazi wote wa watoto hao, wajalie kheri waweze kufanikisha mambo yao, waweze kuondosha mabala yao. Wajalie kheri na sisi sote tuliohudhuria katika shughuli hii tuondoshe mabala yetu na mitihani katika ndoa zetu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna faqih ahlana wa qarabatina fi dinina. Mwenyezi Mungu kheri bwana Kago aongeze mke mwingine, akiweza watatu, akiweza watatu aongeze wanne. Amin ya rabbal alamin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tutapiga kasida hii maharusi wetu aingie ndani. Baada ya hapo kuna dada anataka kutunza na majirani zake.